أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an katika juzu ya Amma, wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tadhkiratu. Kalla, akaambiwa hayo maneno kwamba ni haki, au hiyo suratul Abasa tadhkiratu, au hicho kisa ni ukumbusho, au ni onyo. Faman shaa dhakara, na mwenye kutaka atakumbuka. Sasa akasema fi suhufin mukarrama, fi suhufin mukarrama, katika vitabu vilivyotukuzwa. Hayo maneno yote ambayo tumeyazungumza, faman shaa dhakara, na hayo maneno yote aliyotaja kukosolewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi suhufin mukarrama, yapo katika vitabu vilivyotukuzwa au vilivyotukuka, mukarrama, vilivyotukuzwa, marfu'atin mutahhar, tena venye kunyanyuliwa daraja ya juu, venye kutoharishwa. Marfu'atin, hivyo vitabu marfu'atin mutahhara, ni vyenye kuwekwa daraja ya juu, mutahhara, vyenye kutoharishwa, kama anavyoeleza Sheikh kwamba thumma dhakara mahalla hadhihi tadhkira, kisha akataja sehemu ya ukumbusho huo, wa adhamaha, na akauadhimisha, wa rafa'a qadaraha, na akanyanyua cheo chake. Faqala fi suhufin mukarram marfu'atin alqadar warutba, daraja yake iko juu, mutahara. Maneno haya yametaharishwa au vitabu vimetaharishwa kutokana na mikono ya shetani au wale waizi wenye kuiba maneno ya wahi ambao ni mashayatini. Biaidi safara, kwenye mikono ya malaika. Hicho kitabu na hayo mambo yaliyotukuzwa Biaidi safara, yapo kwenye mikono ya malaika. Tulieleza kwamba safara maana yake ni asfar almalaikati alladhina hum wasitun baina Allah wa baina Adam, ni malaika ambao wako kati ya Adam, malaika ambao hum wasitun baina Allah wa bani Adam, wako kati ya Allah na kati ya wanadamu, ambao wanaoshusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoka kwake. Asfar, mabalozi. Tulieleza hapa safara ni mabalozi. Kwa biaidi safara, kipo kwenye mikono ya malaika ambao ni wakilishi mabalozi. Kirami mbarara, watukufu watiifu, wenye kutenda wema. Albarara ni wale wenye kutenda wema. Kiramin, watukufu wakarimu, barara, watiifu. Kutila al-insanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu, ma akfara, ukafiri ulioje kwake yeye. Amelaaniwa mwanadamu kwa yale ya ma akfara, ukafiri ulioje kwake. Au tukasema, unaweza kutafsiri kwa njia nyingine, kutila al-insanu ma akfara, ukasema amelaaniwa mwanadamu ni jambo gani, kwa kitu gani kilichompelekea akazikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu gani kwa mwanadamu kilichompelekea kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kirami barara, watakatifu, barara tena watiifu, wenye kunyenyekea. Kutila al-insanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu kitu gani kilichopelekea akamkufuru au akazikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani mwanadamu ameumbwa? Min nutfatin, mwanadamu ameumbwa na tone la manii. Min nutfatin, ameumbwa na tone la manii. Khalaqahu, amemuumba. Faqaddarahu, na akamkadiria au akamweka sawa. Tulieleza kabla ya hapo, Sheikh alitoa tafsiri kuhusiana na kirami barara, akasema qala Sheikh rahimallahu ta'ala, wa dhalika kulluhu hifdhun min Allah likitabihi, na hii yote hifdhun min Allah, ni hifadha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuhifadhi kitabu chake. Anja'ala sufaraa fihi ila rusul, wajalia mabalozi kwenda kwa mitume, almalaikata ambao ni malaika, alkirama, malaika watukufu, alatqiya alaqwiya, wenye nguvu, alatqiya, wenye wacha Mungu. Walam yaj'al lishayatini alayhi sabila, na wala hakujalia kwa mashayatini njia yoyote ya kupita. Wa hadha mimma yujibu al-imana bihi, na haya ndio ambayo yanapelekea kuamini, watalaqihi bilqabul, na kukutana nayo kwa kuyakubali. Walakin ma hadha aba al-insan, pamoja na hivi mwanadamu anakataa, illa kufuran, isipokuwa kwa kupinga. Walihadha qala ta'ala kutila al-insanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu kitu gani kilichopelekea akazikufuru alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema li ni'matillah, kuzipinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ashadda muanadatihi lilhaq, kulikoje kupinga kwake mwanadamu kwa haki baada ma tabayyan, baada ya kuwa wazi. Wama wa huwa ma hu, ni kitu gani hicho? Huwa min adhaf al-ashya, Mwanadamu ni katika viumbe dhaifu. Khalaqa Allahu min ma'in mahin, Allah amemuumba kutokana na maji dhalili kabisa. Thumma qaddara, kisha akamweka sawa. Qaddara khalaqahu, kisha akamweka sawa umbile lake. Wasawahu basharan sawiya, akamfanya mwanadamu yuko sawa sawa. Wa atqana quwahu, akamtia nguvu, akamfanya vizuri zile nguvu zake, aldhahira walbatin, nguvu za ndani na zilizo za nje na za ndani. Kwa anasema kutila al-insanu ma akfara, amelawaniwa mwanadamu ukafiri ulioje huko kwake yeye. Min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani mwanadamu ameumbwa? Tumesema hiyo ma akfara unaweza kupita kwa njia mbili. Njia ya kwanza unaweza kusema amelaaniwa mwanadamu, kitu gani kilichofanya yeye akazikufuru neema za Allah? Au amelaaniwa mwanadamu, ukafiri ulioje kwake yeye. Min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani yeye ameumbwa? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, ameumbwa kutokana na tone la manii. Khalaqahu min nutfatin, kutokana na tone la manii. Khalaqahu, amemuumba. Faqaddarahu, na akamweka sawa. Thumma sabila yassara, kisha njia yake akaifanya nyepesi. Thumma sabilahu yassara, kisha njia yake akaifanya nyepesi. Wanasema wengine njia yake ya kutokea katika sehemu ya kutoka katika tumbo la mama yake, kutoka katika ile njia, katika rahim, kutoka kwake pale, ile njia ikafanywa nyepesi. Thumma sabila yassara, kisha njia yake akaifanya nyepesi. Thumma amatahu, kisha atamuua. Fa akbara, na atamtia kaburini, au kisha alimuua akamtia kaburini. Thumma amatahu, kisha atamuua. Fa aqbara, na atamtia kaburini. Ay akramahu bidafni, atamkirimu yeye kwa kumzika. Walam yaj'alhu kasaira alhayawanat, wala hakumfanya kama vile wanyama wengine. Allati takunu jifuha ala wajhi al-ard, ambao unakuwa ule mzoga wake uko juu ya ardhi. Mzoga wanyama wanapokufa na vitu vingine, wanadamu wanyama wala hawazikani mpaka atokee mtu labda akamhifadhi, akachimba shimo akamuingiza, lakini si kwa mwanadamu. Mwanadamu hapo atakufa ajulikani, lakini watu watamchukua watakwenda kumzika, watamstiri. Ndio hiyo thumma amatahu fa aqbara, kisha atamfisha na atamzika. Na kuzika huko wanaozika ni sisi, kwa tutamuhifadhi hapa. Thumma idha shaa ansha, kisha atakapotaka atamfufua. Anasema ba'athahu ba'da mautihi, atamfufua baada ya kufa kwake. Liljazaa, kwa ajili ya malipo. Fallahu huwa almunfaridu bitadbiri linsan, Allah yeye ndiye mwenye kupwekeka katika kumpeleka mwanadamu wa tasrifihi, na kumsarifisha bihadhihi tasarif, na kwa sifa hizi za kumpelekea sifa hizi au kumsarifu sifa hizi. Lam yushariku fihi musharikun, hakushirikiana na mshirikiana yoyote. Kwa maana masala ya kufa Allah yeye ndio peke yake, masala ya kumfufua ya Allah ndio peke yake anayefanya kazi hizo. Wa huwa ma hadha, pamoja na mambo haya mwanadamu anayofanyiwa, la yaqum bima amarahu Allah, hatekelezi yale ambayo Allah amemwamrisha. Walam yaqdi ma faradahu alayhi, na wala hatekelezi alipi yale ambayo Allah amemfaradhishia yeye. Bal la yazalu muqassiran, bali mwanadamu ni hajaacha kuwa ni mwenye kufanya upungufu tahta talab, Hata akitakiwa afanye, lakini yeye bado anaendelea kufanya nini? Kufanya upungufu tu mwanadamu.